Spika wa Bunge la 12 Job Ndugai amesema wabunge wamemthibitisha mbunge wa jimbo la Ruangwa mkoani Lindi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kuwa waziri mkuu kwa miaka mitano mingine 2020-2025 kwa kupata kura zote 350 zilizopigwa na wabunge sawa na asilimia 100. Spika Ndugai amesema hayo leo Alhamis Novemba 12, 2020 bungeni jijini Dodoma baada ya kupokea jina la waziri mkuu lililowasilishwa bungeni na mpambe wa rais na kisha wabunge kupiga kura kwa ajili ya kuthibitisha jina hilo.
Idadi ya kura zilizopigwa jumla zote ni 350. Hakuna kura yoyote iliyoharibika. Na bunge hili kuwa waziri mkuu kamili kwa jumla ya kura 350 za ndio, sawa na 100%.
Akizungumza baada ya kuthibitishwa, Mheshimiwa Majaliwa amesema amepokea uteuzi huo kwa mikono miwili na anamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kuwapa uhai wote na kushuhudia hayo. Pia ametumia fursa hiyo kumshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa imani kubwa aliyoonyesha juu yake. Pia ametumia fursa hiyo kumpongeza Spika wa Bunge Job Ndugai kwa kuchaguliwa bila kupingwa kuwa mbunge wa Kongwa pamoja na kurudi katika nafasi yake ya uspika baada ya kupigiwa kura nyingi na waheshimiwa wabunge. Hakuna siri kwamba amefanya kazi nzuri miaka mitano iliyopita, amesaidia sana serikali na kuiwezesha kufanya mambo makubwa.
Naomba nitumie nafasi hii kwa dhati yangu ya moyo kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli, nimpongeze sana yeye mwenyewe kwa ushindi mkubwa alioupata kutoka kwa Watanzania kupitia uchaguzi tuliomaliza siku chache zilizopita, ambao ameshinda kwa kishindo.
Naye mbunge wa Isimani William Lukuvi amesema Mheshimiwa Majaliwa ni binadamu mwenye upendo, mchapakazi, asiyekuwa na majivuno na kwa mara ya kwanza ameshuhudia mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM akizunguka kwenda kuwatetea wabunge nchi nzima.
Alipomchagua Mheshimiwa Magufuli wameendana sana, amemtuni vizuri na amemsaidia sana, amelisaidia taifa katika kutekeleza kazi za serikali.
Kwa upande wake Kapteni mstaafu George Mkuchika amesema Mheshimiwa Majaliwa anamfahamu vizuri na amewahi kufanya kazi wakiwa ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba ni mtu mstaarabu kama Mheshimiwa Majaliwa ni mtu msikivu, asiyejikweza na hajipendekezi, anatenda haki kwa kila mtu.
Mheshimiwa Majaliwa katika kipindi chake kama waziri mkuu amesaidia sana kusimamia kufufua uchumi wa nchi hii. Amesimamia sana mazao makubwa ya biashara. Mimi nilidhani ninamuona kwenye korosho tu, lakini nikamsikia yuko kwenye pamba, yuko kwenye kahawa. Juzi amekwenda kufufua madudu yaliyokuwepo Tanga, mamlaka ya mkonge ambapo ulibinafsishwa kinyume cha utaratibu.
Naye Mama Salma Kikwete amesema Mheshimiwa Majaliwa hakuwa mbaguzi katika kipindi cha miaka mitano iliyopita na amefanya mambo makubwa, hivyo anampongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kuwarejeshea, kwani anastahiki kuwa waziri mkuu na hakuna anayeweza kupinga jambo hilo.
Katika kipindi cha miaka 5 amefanya mambo mazuri, amefanya mambo makubwa, amefanya mambo yanayoonekana ndani ya taifa letu la Tanzania.
Aidha, Mheshimiwa Kassim Majaliwa amepata ushindi wa asilimia 100 kwa kupata kura zote 350 zilizopigwa na waheshimiwa wabunge.